Hapo ndo tutapata raha, na raha huwezi kujipa mwenyewe, raha sharti upewe ati. Ndivyo hivyo. Kwa hivyo katika hilo Mwenyezi Mungu anasema kama tulivyotanguliza, ikiwa sisi tuna haki na ninyi kadhalika mna haki. Sasa leo zamu yetu wanaume, tutaraji nini katika maisha ya ndoa? Naam, ndoa inamhitaji mwanamke anayeweza kutosha kisawasawa. Katika kuumbwa Mwenyezi Mungu ametutofautisha kimaumbile na kivipaji ili tupate kutegemeana, kusaidiana, kuliendea lengo la kuishi duniani kwa kumwabudu nani? Hebu kila mtu abakie, ninyi bakieni kwenye jinsia yenu na sisi wanaume tubakie katika asitokee mtu akavamia jinsia ya mwenzie, kosa, utachekesha ulokufa wewe. Kina mama, mme cha kwanza anachokitarajia, haki ya kwanza ya mume, mume anahitaji utii. Yaani mume yote anayeoa haki yake namba ngapi? Ni utii. Arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndio wasimamizi wa familia. Tumepewa jukumu la kuwa walinzi, wasemaji, waangalizi wa familia. Ile siku unaolewa, unaulizwa, Rehema, msema sana, umekubali kuolewa na Dimoso Nyakanga? Unasema nimekubali. Hivi unajua ulichokikubali wewe? Tafsiri yake hivi, umekubali kutawaliwa, umekubali maisha yako yawe chini ya nani? Umekubali mume ndio kuwa bosi wako kuliko baba yako kuliko mama yako? Ehe, mmekubali eh? Sasa mtashangaza mkija kwenye ndoa mnakuwa manunda. Katika hilo tunaenda katika hadithi za Bwana Mtume swalla sallam. Tunamripoti kwanza. Qalat imra'atu linnabiyi sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, inna bana ammi fulanan yakhtubni fa akhbirni ma haqqu zawji ala zawja fa in kana shay'an utiquhu tazawwajtuhu. Mwanamke mmoja kaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaenda kumwambia, ewe mjumbe wa Allah, amekuja kuniposa mtoto wa baba yangu mdogo. Kabla sijakubali posa yake, nimekuja kwanza kwako kukuuliza, ipi haki ya mume? Ipi heshima ya mume? Nataka kwanza kujua kabla sijaenda, sijafungasha mabegi, kwanza nimjue huyo mume ni nani? Mume ni nani? Nani? Maana wapo wanawake wameolewa hawamjui mume kama bosi wao, yani hawajui. Wamejiendea endea tukampata, hajampata, akampata. Yaani umesukumwa huko, huyo. Huna viwango. Sasa hapa Mtume anamwambia annahu min haqihi law sala man harau daman wa qaiha falahisathu bilisaniha ma addat haqa. Hakika ya huyo mume daraja lake, lau katika pua yake atatiririsha mifereji ya usaha na nini na damu. Acha kutumia leso, ukaacha kinyao, ukatumia ulimi ukafanya nini? Ukalamba. Bado daraja la mume liko juu kuliko kinyaa cha kulamba usaha. Lau kana yanbaghi libashari an yasjuda libashari la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Lau ningepewa mamlaka ya kumwamrisha kiumbe amsujudie kiumbe, sioni zaidi ningewaamrisheni wanawake mwasujudie nani? Lakini kwa kuwa sijida ni haki ya nani? Ya Allah. Hiyo ndio daraja la mume. Nani mume? Umjue mume. Mume ndio bosi wako. Walikaa kikosi cha wanawake wakawa wanajadili, jamani wenzetu wanaume wana share kubwa kwenye dini, wakienda jihadi wanalipwa, wakipigana wakiumia, sisi tumebakia nyumbani kupika na kupakua. Lipi akaunti yetu inasomaje? Hebu mmoja akatuulizie. Wajaat imraatu ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqalat ya Rasulullah Ana waqidatu nisai ilaik hadha aljihadu katabahu Allahu ala rijal fa in yusayabu ujiru wa in qutilu kanu ahya'an 'inda rabbihim yurzaqun wa nahnu ma'ashira nisa'i naqumu alayhim fama lana min dhalika faqala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke mmoja akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia, tumekaa kikundi cha wanawake tunajadili, wenzetu wanaume wana share kubwa kwenye dini, wakienda jihadi wanalipwa, wakiumia, wakifa wafi jumla wanaruzukiwa. Sisi tuko nyumbani kupika na kupakua. Vipi share yetu kwenye dini? Mtume anamwambia, kawaambia hao wanawake wenzio ambao hawajafika, anna ta'ata zawji wa itirafan bihaqihi ya'dilu dhalika wa qalilun minkunna man yaf'alu. Mtazishuhudia zama kipindi ambacho utii utakuwa umeporomoka, wale wanawake watakaochunga haki za waume zao wakawatii waume na wakachunga haki za waume, hao watalipwa kama wanavyolipwa wanaume waliokwenda wapi kina mama? Jihadi. Ila wa qalilun minkunna man yafalu, wengi miongoni mwenu wanawake kitakachowaangamiza wengi mnafeli kwenye utii. Yaani kama kuna eneo wanawake wengi wanafeli kwenye ndoa ni kule kufeli kutokuwatii nani? Waume. Leo wanalia kwenye majumba, waume hawana sauti za kuamrisha wanawake waswali, wanaume hawana nguvu ya ushawishi, hawana mamlaka ya kuamrisha wake wavae hijabu. Wanaume wanalia kwenye majumba, hawana sauti za kuamrisha wanawake waende darsa. Wanaume hawana sauti ya kumzuia mke, sitaki uongee na huyu, sitaki shoga huyu, sitaki uangalie season, tulia, sitaki utoke bila ruksa. Lakini wengi wanawake hawasikii, wanachomoka bila ruksa, hijabu hawavai. Unamshangaa mke ameolewa, we una mme wewe unavaa nguo za kubana, unambania nani wewe? We changu wewe. Jamani, mwanamke ukiolewa, mwili wako mwenye haki ya kuona ni nani? Mwenye haki ya kuona mishedo yako, mivipini, lijipini lako hilo ni nani? Wala yubidina zinatahunna illa libuulatihin, wala msioneshe mapambo yenu isipokuwa mapambo yenu wenye haki ya kuona ni nani? Ni waume. Haya, bange gani mmevuta wanawake mliolewa, alafu mna tabia za kuvaa nguo za kubana? Ukiona mwanamke umeolewa unavaa nguo ya kubana, tafsiri yake unawatangazia wahuni, jamani mimi nimeolewa lakini mume wangu hanitoshi, niko sokoni, niko sokoni, wateja mje, ndio maana nimejijaladia. Umejijaladia kama daftari ili uoneshe ramani. Women nowadays are dressing to the extent you can study the whole shape of their bodies. Wanawake zama hizi wanavaa, lakini inatosha mtu kusoma ramani ya mwili wote. Yaani palipobonyea kama skrini flat unaiona, kama laptop au kama chogo. Mara nyingi wenye flati wanavaa nguo pana, ila wale wenye chogo wale ndio wanaamua kuchogoa jamii wale. Washamba, oneni na chogo, mshamba mkubwa wewe, hatuhitaji wala usitukwaze na ushamba wako. Kwa hivyo hadithi ya ngapi jamani? Ya tatu. Mtume swalla sallam anasema tena kupitia Ummu Salama, mwanamke mwenzenu huyo, radhiyallahu anha, ayyuma mraa matat wa zawjuha anha rad dakhalat aljanna, mwanamke yote anayefariki dunia hali ya kuwa mmewe amemridhia, mke huyo moja kwa moja wapi jamani? Yaani swala la mwanamke kumtii mume liwe pale wakati wote. Hebu sikilizeni mwanamke mwenzenu, baada ya kumuudhi mume, mume kakataa kumsamehe, mume kalala, akachukua beseni la maji kaloweka miguu, kakaa kitandani, anambembeleza mume, nisamehe, nisamehe. Huyu kwa kuwa alitoka chuoni kajua mwanamke yoyote endapo utakufa kama mume hajakuridhia, hata Mwenyezi Mungu afanye nini?
Anakaloweka miguu, anabembeleza mme, mme vile kubembelezwa analala. Kuja kushtuka mume saa 7 usiku anamuona mke uso umeloa kwa machozi, miguu imeloa kwa nini? Kwa maji. Kulikoni? Anamwambia siwezi kulala. Mimi nimepita chuoni, nimesomeshwa, mwanamke yeyote ambaye akipata umauti mume wake hana radhi naye hapati pepo. Siwezi mimi kulala leo, mimi ndo siku yangu. Saa 7 usiku mume kuangalia, anamwambia basi nimekusamehe. Anamwambia duniani na akhera ndio nimekusamehe. Mke yule kafurahi sana, wakalala. Ulikuwa utaratibu wa yule mwanamke, alikuwa anawahi kuamka yeye kumwamsha mume, kumbe siku hiyo utaratibu umebadilika. Katangulia kuamka mume, anaanza kumwita mke wangu, mke wangu, hapati jibu. Mke wangu, mke wangu, hapati jibu. Kuja kugusa mwili wa baridi, ameshafariki dunia. Mwanamke mwenzenu Allah kamstiri, kumbe ndio ilikuwa siku yake ya kufa. Kaomba msamaha mpaka kasamehewa, amekufa aliyakuwa mume kamsamehe na Allah anafanya nini? Anampokea. Yule mwanamume alilia sana. Kwa nini alilia? Alikuwa anajiuliza, zama za sasa wapo wanawake watiifu, wapo wanawake ukimwambia season sitaki koma, anakoma. Wapo wanawake ukimwambia sitaki utoke bila ruksa, anakubali. Wapo wanawake ukimwambia sitaki ujipake manukato, sheria ya dini hairuhusiwi mwanamke kujipiga manukato ukitoka nje ya nini jamani? Ni wanawake wangapi wanajifukiza miudi, wanapaka mipafyumu, wanapita wakomesheni ya bei kubwa hiyo. Mume analia. Hebu jiulizeni hapa ninyi, mume ana kipi cha kulia wewe ukifa? Hebu sema una kipi, yani una kipi yani? Yaani una kipi kipya mume aje alie? Una chochote? Au ndo sana sana mume anaomba dua, da Mungu bora afe huyu aishi. Wanaume mnasemaje bwana? Kuna wanawake mpaka wanaomba dua bora afe aishi. Hatari. Yaani ulimi ukipilipili una wewe, kuwasha wewe, yani haupo hewani, mume mpaka anajuta. Anajutia mahali alotoa. Siku ipo leo ulionekana mstaarabu Muislamu, salamu alaykum, salamu inshallah. Mimi Muislamu inshallah. Kumbe bonge la maruni. Baba mnasemaje hapo hapo? Tabora nyinyi hamna tatizo, mko vizuri. Takbir. Kina mama, sasa hapa tunapata taarifa thalathatu la yaqbalu Allahu lahum salatan wala yarfa'u lahu ila samai hasana. Watu watatu swala zao hazikubaliwi wala ibada zao mbinguni hazifanyi nini? Mmojawapo ni mwanamke aliyokasirikiwa na nani? Ukikasirikiwa na mumeo, akaunti imeloki, hata uswali sujudia huku, ukichoka sujudia huko. Sijui mmenielewa vizuri eh? Akaunti imefanya nini? Ni wanawake wangapi mnayajua hayo? Kumbe mwanamke kama yani umtii mumeo, hata swala zako Allah akubali. Mume wako ndio namba ya siri, pin number. Yani sisi mabosi wenu, siku ukishaolewa hana daraja kwenye maisha mama yako wala baba yako. Bosi wako ni nani? Ni mume. Mnalijua hilo? Mnalijua hilo? Au mnakuja na elimu ya mtaani? Ha, yani ni mtii mume kichwa kivimbe, ha, ha, sina vya mchafu, ha, kaa katuni. Makatuni mpo? Mna viwango nyie.